Kutoka Meru, Mithika Linturi.
Asante, asante, asante. Ne moringene, ne mero, ne meringene. Kauja mwanganye, ne mero. Asante sana. Watu wa Nyeri, hamjambo. Bwana asifiwe. Sababu ya masaa nitakuwa mfupi sana, sababu nataka kunena kidogo. Nimekuja hapa kujionea mimi mwenyewe. Nilikuwa nafikiria sisi wa Meru ndio tumesimama na naibu rais. Nilikuwa nafikiria nyinyi hamjajipanga na yeye. Mmejipanga? Mmejipanga? Tena nimeleta salamu na shukrani kutoka kule Meru kwa watu wa Nyeri. Watu wa Meru tulisimama na mzee wenu Mwai Kibaki akawa rais mara mbili, na mnajua sisi ni watu wa kuweka promise tukisema, na sisi tumeamua sote tuko hapa. Sawa sawa. Sasa mnikubali nitume ujumbe wangu. Nimeshangaa sababu kule msituni nyinyi mkitaja watu wale walipigania uhuru hapa, tulikuwa na General Baimungi, tulikuwa na akina Mwariama, tulikuwa na akina Matata kutoka kule Meru. Nimeshangaa ile shinda tuko nao ya wale waliopigania uhuru kukosa mashamba katika Meru, hata nyinyi mko na hiyo shinda. Nilikuwa nafikiria nyinyi mlichukua yote mashamba, basi ilienda wapi? Hey! Sasa kingine kile nataka kusema kwa rafiki yangu wa zamani, rafiki wangu rais wa Kenya, na nimetembea na wewe kwa muda mrefu. When many people never believed in you, we did. Mpaka in the whole of this region ndiye nilikuwa mbunge kuchaguliwa na chama ya KANU tukiwa pamoja huko wakati wa Mwai Kibaki. Nataka kukumbusha ya kwamba when people ran away after the Ocampo 6 envelope was opened, I was with you. We started our prayer meetings kule Eldoret, tukakuja Ruiru na Kabogo, nikaongoza mkutano wa maombi katika Meru kukiwa 26th of March kabla tuende kule Hague. Tulipiga magoti, tukaomba, tukamwagiwa mafuta na watu wale wa kanisa, mpaka sisi zote tukakuamini ya kwamba hata wakiomba milango ya gereza inaweza kufunguka, na Mungu akasikia maombi, na tulipoenda huko mambo yakaisha. I'm shocked and I'm surprised today that unaweza kutusi wale watu walikuombea na wakakuombea wakilia na mpaka Mungu akasikia maombi. Kwa hivyo nakuomba wewe mwenyewe lazima uombe msamaha kwa kanisa, sababu kanisa, nchi yetu ni ya maombi. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Ya mwisho, nimesikia wewe mwenyewe kule Sagana ukisema ya kwamba ate utakabidhi mamlaka ate kwa yule mtu rafiki yako. My good friend, let me remind you that katiba ya Kenya sasa, uongozi wa taifa hili lakabidhiwa mtu na ama kiongozi na hawa wananchi, siku ile wanapiga kura na siku ile IEBC inamtangaza yule mtu ameshinda kura. You have no responsibility to hand over power. The people of Kenya will hand over power on the 9th of August 2022 to William Samoei. Tuko hapo ama tuko hapo? Hiyo ndio siku mtakabidhi mamlaka rais wa tano ambaye ni William Ruto na sio wewe. The other things are ceremonial. Tuko pamoja? Teo tweterete au? Nio tweterete au? Nebo kanga yabo dharime. Asante.
Nĩ mwakena atimia a Mathĩra no mũkũina mũtingĩinũka mũtainĩire Ruto, koguo mũhorere nĩguo nĩ mũkwenda Kawanjikũ kuma Kĩambaa ka UDA.